Okay, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka kusubscribe, kulike, share ni comment. Huyu ameuliza swali zuri sana, swali zuri sana. Ameuliza kwamba aina gani ya mbegu ya tumbaku ni nzuri? Jamani, ni swali zuri sana, ni swali zuri sana. Ni swali zuri sana. Kuhusu, naomba niliweke wazi. Kuhusu aina ya mbegu ya tumbaku inategemea aina unayotaka na lengo unalotaka la kilimo. Yaani unataka aina gani, unataka na lengo gani la kilimo, kwamba unalima kwa ajili ya nini. Kwa kawaida sana aina kuu za tumbaku zipo tatu, ambazo aina kuu inatoa sigara, aina kuu hizo zinatoa sigara, ugoro au tumbaku ya kutengeneza dawa. Sasa katika zao la tumbaku, ukilima kwa nia ya kwamba unalima tumbaku kwa ajili ya biashara, lazima utachagua aina kuu ya tumbaku ambayo itakuwezesha wewe kuweza kutengeneza zaidi pesa, na aina hiyo tutakuja kufundishana. Ila kuna aina kuu tatu za tumbaku. Sasa kwa Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki kuna aina kadhaa maarufu ambazo wakulima hupendelea. Aina maarufu za mbegu za tumbaku ni aina zifuatazo. Kuna aina ya kwanza inaitwa Virginia au tunaita ni Flue Colored Tobacco. Flue Colored Tobacco hii ni tumbaku ya mvuke. Tumbaku ya mvuke hii ndio inayolimwa zaidi Tanzania na inatumika kutengeneza sigara na inahitaji udongo wenye rutuba ya wastani na maeneo yasiyo na maji mengi. Lakini aina ya pili ni inaitwa Burley. Hii hupandwa sehemu chache na inatumika kutengeneza mchanganyiko wa sigara. Kuna sigara na mchanganyiko wa nini wa sigara? Uelewe vizuri. Kuna sigara ambayo ni pure ambayo inatengenezwa na Virginia, ambayo ni aina ya tumbaku inapendwa sana kulimwa katika kanda za Tanzania na kanda ya kusini, hasa Mbeya, Tabora, Katavi. Lakini kuna Burley ambayo inatumika kutengeneza mchanganyiko wa sigara. Sasa kuna sigara pure na mchanganyiko wa sigara. Sasa Burley ndio inatumika kutengeneza mchanganyiko wa sigara. Sasa hapa, hii hapa Burley hulimwa zaidi vizuri kwenye udongo wa tifutifu. Hizi tunaziita loam soils. Aina ya tatu ni dark fired colored au tunaziita ni air colored tobacco. Hii aina ya tatu ni aina ya tumbaku ambayo hukaushwa. Yaani majani yake unakausha kwa kutumia jua. Hii ni aina ya ugoro au tumbaku ya kunyonywa au kutafuna. Mara nyingi hupatikana maeneo ya kanda ya ziwa, kwa mfano Tabora, Shinyanga, Mwanza, maeneo kwa kanda ya ziwa, Musoma huko ndo hii tumbaku inalimwa sana. Sasa kujua aina ya tumbaku ni nini? Mimi hapa aina ya tumbaku na kuweza kushauri uweze kulima kwa ajili ya kipato ni hii hapa tumbaku ya mvuke, Flue Colored Tobacco au Virginia Tobacco. Hii tumbaku inalimwa sana kwa nchi ya Tanzania, inalimwa sana kanda ya kusini na inalimwa sana pia kanda ya magharibi, kwa mfano Kigoma, Katavi, Mbeya, Chunya, Tabora wanalima sana hii tumbaku na wanatengeneza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo uliyeuliza swali kwa faida ya wengine, kuhusu mbegu ya tumbaku inategemea na aina na lengo la kilimo ambalo unataka. Kwa mfano, kama unataka kulima tumbaku kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kuuza katika dola ya kigeni, katika pesa za kigeni, kwa mfano, yani kwa ajili ya kujipatia kipato kikubwa zaidi, lima Virginia Tobacco. Virginia Tobacco ni tumbaku ya mvuke ambayo inalimwa sana katika ukanda wa Tanzania na Afrika Mashariki. Umeona? Lakini kama unataka tumbaku kwa ajili ya ugoro, lima tumbaku inaitwa Dark Fired Colored au Air Colored. Hii ni tumbaku ya kuanika. Lakini Virginia Flue Colored Tobacco, hii tumbaku kianika inaoza.
Hii inakaushwa kwa kutumia mabani na kutengeneza gredi. Zile gredi tunaenda kuziuza kwa dola. Dola baadaye unalipwa kulingana na ulivyouza na kulingana na tumbaku yako ilivyo vizuri. Kwa sababu hii tumbaku inapendwa kwa sababu gani? Hii Virginia kali, kwa sababu inaingiza kipato kikubwa. Unaweza kulima eka moja ukapata wastani wa milioni 2, milioni 3. Hey, lakini zaidi kama unataka tumbaku ambayo unataka kutengeneza unataka kutengeneza mchanganyiko wa sigara ambayo sio sigara pure, lima bale. Lakini kama unataka tumbaku ya kutengeneza ugoro, lima dark, fire colored au air colored. Hii itakuwa zaidi. Lakini nakushauri kitu kimoja, kwa ushauri mkubwa, tafuta watoa mbegu wanaoaminika zaidi Tanzania. Kwa kawaida mbegu za tumbaku hupatikana kupitia Tanzania Tobacco Board, hizi ni TTB. Kuna ofisi zao ziko Tabora. Lakini pia vyama vya ushirika vya wakulima wa tumbaku, kwa mfano AMCOS, TAMCOS, umeona kuna AMCOS, TAMCOS. Lakini pia kuna G4. Lakini pia kuna Agro, yani vyama vya ushirika, umeona, ambavyo viko active. Kwa mfano sana sana unaweza ukaenda kwenye AMCOS na TAMCOS, utaweza kupata ushirikiano mzuri na kuweza kuambiwa mbegu ipi ni bora na kuweza kuchukua mbegu kulingana na lengo lako ambalo linakuvutia wewe kuweza kulima. Lakini pia unaweza ukauliza makampuni ya ununuzi wa tumbaku. Makampuni ya ununuzi wa tumbaku ambayo yako active unaweza ukauliza. Kuna kampuni inaitwa Alliance One. Hiyo kampuni sana sana imeshamili Tabora. Umeona? Hiyo kampuni inaitwa Alliance One Tobacco. Umeona? Unaweza ukaenda kwenye ofisi zao, watakushauri kuweza kulingana na lengo lako, yani kuweza kupata mbegu bora ambayo wewe itakusaidia katika kilimo chako. Lakini pia kuna kampuni inaitwa Premium Active Tanzania Limited. Hii ni kampuni pia itakusaidia sana. Ofisi zao zipo kwa mfano Katavi. Sana sana imeshamili Katavi, imeshamili Chunya huko Mbeya. Unaweza ukauliza, unaweza ukaenda kwenye ofisi zao na kueleza mpango mkakati na kuweza kupata zaidi mbegu ambayo inalingana na lengo lako ambalo na kusukuma uweze kulima nini tumbaku. Lakini pia njia ya tatu ya kuweza kupata, njia ya nne ya kuweza kupata mbegu ambayo ni bora kulingana na lengo lako ni kupitia maduka ya pembejeo za kilimo yaliyoidhinishwa na TTB na Tanzania Tobacco Board. Yani maduka ya pembejeo za kilimo yaliyoidhinishwa na Bodi ya Tumbaku Tanzania, ambayo inaruhusu na inaratibu muhimili mzima wa mbegu zinazoingia na kutoka ili kuweza kuingiza kipato. Ni vizuri kwenda kutembelea maduka hayo, watakupa elimu ya kutosha ili uweze kupata mbegu bora za kuweza kulima kulingana na lengo lako. Kama unavyojua sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa 2025 2026 katika kilimo cha tumbaku ambacho tumeshaanza kupanga vitalu na tunaendelea kupanga vitalu. Nitaonyesha vitalu katika video zinazokuja, lakini tumeshaanza kupanga vitalu ambavyo vitatusaidia kupanda tumbaku mwezi wa 10, wa 10 hadi wa 11, ambapo mwezi wa 3 wa 4 tutakuwa tumemaliza shughuli zetu, tutakuwa tumeenda kwenye ugeredi na kumalizia, lakini mwezi wa 5 tutaanza masoko. Kwa hiyo ni msimu ambao sasa hivi tumeshaanza. Sasa ni muhimu kutochukua mbegu za mtaani. Ukichukua mbegu za mtaani, yani zitaugharimu sana, sababu utakuta zimechanganyikana, utakuta zileti grade ambazo ni nzuri, hazileti lengo ambalo wewe ulidhani utapata. Sasa bila cheti mtaani wanakuwa hawajaidhinishwa na TTB. Lakini ni muhimu kutochukua mbegu zile za mtaani, kwa sababu hawana uidhinisho wote kwamba wao wanahusika na wanajua mbegu nzuri.
Lakini nilikushauri kwamba sehemu ya kuweza kupata mbegu ni kuweza kutumia Tanzania Tobacco Board ambayo TTB, lakini vyama vya ushirika vya AMCOS na TAMCOS, lakini vyama vya ushirika vya makampuni ya ununuzi, vyama vya ushirika na makampuni ya ununuzi ya tumbaku, kwa mfano Alliance One Tobacco, kuna Premium Active Tanzania Limited, kuna G4, kuna maduka ya pembejeo ya kilimo ambayo yameidhinishwa na TTB. Hizo ni sehemu ambazo unaweza ukapata mbegu ya tumbaku na sio mbegu kuzipata mtaani, maana zinaweza zikawa hazijathibitishwa, zikawa na magonjwa au zisitoe mazao mazuri. Kwa hiyo unaweza kukuta.